Zaidi ya waendesha bodaboda 1500 mjini Kitengela wamegoma mapema leo wakilalamikia kukamatwa kiholela kwa wenzao kufuatia kisa cha hivi majuzi ambapo wahudumu kadhaa walinaswa wakishambulia gari kwa mawe kufuatia ajali mbaya iliyotokea eneo hilo. Wahudumu hao wenye ghadhabu wamedai kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakiwanyanyasa kwa siku tatu mfululizo licha ya uongozi wao kukiri kuwa utawasaidia kuwatambua wale wote waliohusika katika kushambulia gari hilo. Wahudumu hao walibeba mabango wakilaani dhulma za polisi huku wakiwashinikiza wahudumu wote wa bodaboda kuondosha pikipiki zao, hali iliyokwamisha huduma za usafiri kwa wananchi wengi eneo hilo. Mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda mjini Kitengela, Geoffrey Karanja, amesema hawakubali kuchukuliwa hatua kwa wahudumu wote walio na wasio na hatia, huku wakiomba msamaha kwa kisa hicho cha siku ya Alhamisi.
Anaweza endesha gari? Na huyu alikuwa ni nani mlikuwa mnampiga mawe? Huyo ni nani mlikuwa mnampiga mawe?
Kilifanyika pale Shell, si ndio? Na wenzetu wengine wakahusika. Tunasema pole kwa Wakenya wote. Semeni pole. Ninataka muinue mkono, semeni pole. Tumeomba msamaha, sawa. Namba 2, sheria hairuhusu hata mtu akigongwa afanye nini, achukue sheria mkono. Hatuwezi lipa mabaya kwa mabaya. Kwa hiyo tunasema pole, sawa. Hiyo ni point number 1. Number 2, mumeniambia niombe bwana OCS na security personnel, si ndio? Tukasema ya kwamba point number 2, sisi kama wanabodaboda, ofisi na bodaboda wote tuko tayari. Wale watu wote wako kwa hizo video tuwatafute usiku na mchana, tuwaweke kwa mikono ya polisi, wabebe msalaba ya. Sio ndio mmesema namna hiyo? Haya, ya tatu pia mmeniambia niombe bwana OCS na serikali, wale watu walishikwa innocent katika ile harakati ya operation, tunaomba waachiliwe, warudi watafutie familia zao unga, si namna hiyo?
Ni Geoffrey Karanja mwenye